Yes, ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Subscribe it, like it and then you share. Unajua juzi huyu jamaa anaitwa Mutahi Kahiga, video yake iliweza kuenda viral sana katika online. Juu ya nini? Juu aliweza ku attack the family of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ati sasa baba amefanya mzuri, ameaga dunia sababu alikuwa anapeleka development katika Nyanza. So Wakenya tusio wajinga, wajinga walisha nchi yetu ya Kenya. Hizi hapa ni ya kwamba matanga imeisha and then hiyo clip ndio inakuja kuletwa na inarusha online, kumaanisha ya kwamba juu watu wanaona hii one term is real, so the best thing mtu anaweza fanya ni kustate manage hii clip iweze kujitokeza ili kuweze kuwa na uadui kati ya hizi jamii mbili ya Wajaluo na jamii ya Wakikuyu. Tunajua these two tribes sasa ni maadui, ni marafiki sana, sababu kama ni Jaramogi Oginga Odinga wamefanya kazi na Kenyatta, kama Raila Amolo Odinga amefanya kazi na Wakikuyu, amefanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. So this thing ya one term inaleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Sasa watu wakakaa waka state manage, wakaleta hiyo clip wakairusha online, kuirusha online ili ya kwamba uadui kae kati ya hizi jamii mbili ya Wakikuyu na Wajaluo wa Kenya. Hii mambo ya ujinga na upumbavu iliisha kitambo. Hii mambo ya watu kuja kuunganisha jamii mbili wao wakibenefit, ili sisi kama wananchi wa kawaida tuweze kuchukiana sababu ya wanasiasa wawili watatu juu ya kura wa Kenya. Let us get out of that narrative. Sababu si kila siku wakati tunaelekea uchaguzi and then watu wanatugonganisha, sababu tunajua William Ruto is a one term president na tunajua Mutahi Kahiga si rafiki wa Munyoro, ni mtu wa UDA. Kama kuna sheria inachukuliwa, wacha William Samoei Ruto and then organize committee waweze kutoa ama waweze kuimpeach huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa Mutahi Kahiga. Sababu si jambo poa kuweza kushikilia nguo ya Rigathi Gachagua ya kusema ya kwamba Rigathi Gachagua ndiye atafanya nini, ndiye ametuma Mutahi Kahiga. Hapana, sababu tumeona mikutano mingi ya Kithure Kindiki akifanya mikutano na mwenye ana attend ni Mutahi Kahiga, alikuwa anaoppose Rigathi Gachagua. So how come sahi wakati wa matanga sasa mnataka kuwekelea Rigathi Gachagua ati yeye ndiye ametuma Mutahi Kahiga? Wa Kenya, wacha tufunguke macho. And then Gladys Wanga, mtu mwenye anatumiwa na Kasongo, anakuja kutoa statement ya kwamba ati asione Gachagua katika Nyanza. Gladys Wanga, acha tukwambie hivi, hii Kenya si ya mama yako, hii Kenya ni yetu. Hii Kenya tuko na uhuru wa kutembea na kuishi mahali popote tunataka. Kama ni kwenu, kataza Rigathi Gachagua hata kuja kwenu. But ya mambo ya kumkataza asiende Nyanza, sasa unataka kuorganize goons uweze kuattack Rigathi Gachagua. Kindly, hatutachukua hizo narrative yenye mnataka kutuzia. Tunajua unafanyia William Ruto kazi. Unajua wewe ni mtu wa mkono wa William Samoei Ruto. Sasa umetoa statement ili Wajaluo waweze kuchukiana nao na Wakikuyu, na tutachukua hiyo kama narrative. Hiyo vitu hata Kasongo alituambia wajinga walishe nchi yetu ya Kenya. The only fools ni wajinga ambao wataamini kenye utawaambia. But Wakenya ambao wako civilized wanajua kenye inafanyika. Gladys Wanga, ungesema kenye ulikuwa umesema, sababu tunajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametusiwa na kina Moses Kuria, ametusiwa kina Miguna Miguna, ametusiwa na kina Rigathi Gachagua, ametusiwa even Kasongo amemtusi usiku na mchana, mzee wa kitandawili, mganga amemtusi. But Raila Amolo Odinga anaenda na kaa meza moja, wanakula pamoja. How come sahi baba Raila Amolo Odinga amekufa, wewe ndio unakuja kuweka boundaries between the Luos and the Kikuyus? Kama baba angekaa hai sahi, baba angekuwa amekufa. Sasa hivi Radio ni Sifuna amesema baba angeita Mutahi Kahiga wakae pamoja wakule. But how come sasa wewe ndio unakuja ati juu mnataka kuona nani ata succeed Raila Amolo Odinga. Sasa uone wa kwamba wewe ndio una protect Raila Amolo Odinga. You cannot fit in the shoe of Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu, even William Ruto cannot fit in the shoe of Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So wacha kuunganisha jamii ya Nyanza na jamii ya Wakikuyu. Sisi wote tunajua kenye kinaendelea. Tunajua Kasongo is a one time president and that's unstoppable. Tunataka kuua hii nyoka to make sure hii nyoka imeenda nyumbani. But how comes now you are defending the government yenye Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba hata kama 2027 nani amemwambia ya kwamba tutaweka presidential candidate? Hmm?
Nyinyi ni opportunists ambao mnataka kutumia jina Raila Amolo Odinga, sababu kama kuna wafuasi wa Raila Amolo Odinga, kama kuna followers wa Raila Amolo Odinga, ni Edwin Sifuna ndiye anafuata the footsteps of Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akina Babu Owino. Ndio maana Edwin Sifuna amesema kwamba kama baba angekaa hai saa hiyo angekaa na Mutahi Kahiga wakule food pamoja, wasameane. But how comes Gladys Wanga, wewe ni mtoto wa Raila Amolo Odinga, wewe ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga, how comes now unakuja unasema ya kwamba ati uwezi taka Rigathi Gachagua akuje Nyanza? As who? Uko na opportunity gani? Even the president of this country hawezi wekea mtu boundaries ya kwamba mimi sitaki kukuona huko. Hata wakati ule unaona Raila alikuwa anatembea kama ni watu wa Kalenjin, anaenda huko Kalenjin, anaenda Marakwet, ile zile stronghold za Mheshimiwa William Samoei Ruto. But hakuna siku uliona ya kwamba Ruto anasema kwamba huyu mzee ni wa kitendawili, mzee ni mganga, hawezi enda huko. But sisi unakuja Gladys Wanga, unagonganisha Wakenya, unagonganisha jamii mbili, that's unacceptable. Huwezi kuwa una mislead watu alafu unasema wewe ndio governor. Hizo karata mnafanya, mnaenda mnakaa, mnakuja na ideas, mnataka kuunganisha Wakenya. Hiyo tulipitwa na wakati and we cannot accept that. Mheshimiwa Gladys Wanga. Angalia Moses Kuria, anaweza tusi Raila Amolo Odinga, anaweza predict Raila Amolo Odinga atakufa. Miguna Miguna ametusi Raila more than 20 years. Baba hajai respond hata siku moja. Oh, kama wewe ndio unakuja hapa sasa unataka kufit the shoe of Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga, Raila Amolo Odinga is a spirit. Raila Amolo Odinga kama amekufa saa hii anaweza pigana vita zake hata akiwa amelala, through supporters wake, through wafuasi wake ambao wanampenda. So tuwezi chukua hiyo narrative ya kuunganisha jamii mbili. Sisi ni watu ambao tumesoma na Wakenya ni watu ambao wanasoma na anajua kinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kama unatumiwa ili kuweza kuunganisha Wakenya, that one we cannot allow. So Wakenya tujue ya kwamba hizi jamii mbili ni watu ambao wanapendana, tunatoka amani, ma Gen Zs, millennials, mchukue hii narrative ya kugongana ati sasa tunataka kuchukiana. William Ruto si maskini, ule ni mtu tajiri. Mtu tajiri among the billionaires we have in this country is William Samoei Ruto. So msidanganywe ati sisi ni mahustler, ametoka mahustler amekuja kugonganisha hii jamii mbili ya Wakikuyu, anajua sababu Wakikuyu wamehama kwake na watu wampatia kura 2027. Sasa amekuja kuleta wadui kati ya hizi vitu mbili. Tunajua hiyo strategy ya Kasongo na hatutakubali kama Wakenya.